Online TV.
Kwa jambo hili ambalo linasambaa mitandaoni, linalohamasisha vijana kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano ambayo kimsingi sio tamaduni yetu sisi wa Tanzania, kwenda kuchafua amani ya nchi ambayo ililindwa kwa tunu za nchi, ililindwa na viongozi wetu toka awamu ya kwanza mpaka hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii ije ichafuke kwa maneno ya watu wawili watatu. Mimi kama kijana na kwa niaba ya vijana wenzangu, ndugu zangu wafanyabiashara almaarufu kama machinga, ambao kimsingi ili familia ziendelee kuishi ni lazima atoke aende akatafute riziki kila siku, alafu anatokea mtu anamshawishi kwamba acha kwenda kufanya biashara uingie mtaani kwa ajenda ambazo kimsingi wala hatuzifahamu. Nadhani hili sio sawa. Kuna utaratibu mzuri sana ambao tumeuona toka hapo awali wa meza ya maridhiano. Niwaombe viongozi ambao wameitisha maandamano watumie busara kubwa sana kumfikiria mtoto mchanga endapo yatatokea machafuko, kumfikiria mlemavu endapo yatatokea machafuko, kumfikiria mgonjwa anayeishi na magonjwa yasiyo ya kuambukiza na anayeishi na magonjwa ya kuambukiza endapo yatatokea machafuko. Damu za hawa watu zikimwagika, taifa halitakuwa salama. Nazungumza kwa machungu na kwa masikitiko makubwa, ndugu vijana wenzangu, hasa sisi tunaopenda siasa, hasa sisi tunaopenda mikusanyiko, hasa sisi tunaopenda maandamano, kwa mapenzi yetu haya haya ya kupenda mikusanyiko, basi mikusanyiko tunaoipenda ni ile ya amani. Tukusanyike kwenda kuangalia mpira wa miguu kwa sababu ni burudani. Tukusanyike kwenye vilabu mbalimbali tufanye mazoezi. Hiyo mikusanyiko nadhani ina tija na afya kwa jamii, lakini sio tunashinikizwa kukusanyika kwenda kuandamana kwa kitu ambacho kimsingi bado mpaka muda huu nikiwaza sijaona sababu ya sisi vijana kushawishika kuingia mtaani. Basi niwaombe vijana wenzangu kupitia media hizi wote mnaonisikiliza, hiyo siku iliyotangazwa kwa ajili ya kushiriki maandamano ni vizuri na ni afya siku hiyo tukaitumia kama tunavyotumia siku zingine za kutafuta riziki zetu za kila siku, za kutafuta fursa zetu za kila siku ili maisha yaweze kuendelea. Na wewe kiongozi ambaye unahamasisha haya maandamano, tambua kabisa unatumika, wala sio akili yako. Yametokea machafuko juzi kwa majirani zetu wa Kenya, watu wasiokuwa na hatia wamekufa bila sababu zozote zile za msingi. Yale mambo yamekwisha. Ajenda za wale walioanzisha hayo maandamano sijui kama walifanikishwa, lakini bado William Ruto ni rais na maisha yameendelea. Lakini kuna future ya vijana pale iliishia pale. Kuna vijana wamekuwa walemavu mpaka leo hii. Sasa naiona kabisa Tanzania iliyohubiriwa amani toka 1961 mpaka leo hii 2024 iende kuchafuliwa kwa siku moja kweli?
kwa hoja ambazo hazieleweki, zisizokuwa na msingi. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mazuri ya kutugusa sisi vijana moja kwa moja. Kwa nini tunataka kwenda kuandamana, twende tukaharibu kiwanda cha kutengeneza mionzi kwa ajili yetu sisi wagonjwa wa saratani, ili turudi tena kule nyuma, gharama za kumtibu mgonjwa wa saratani ziweze kurudi kuwa juu? Inasikitisha, inahuzunisha sana na inatia huruma. Hivyo ni muombe viongozi ambao mmeitisha maandamano haya muweze kusitisha, na ikiwapendeza na kumpendeza Mungu, basi Mheshimiwa Rais yuko tayari kuwasikiliza. Utaratibu wa kumuona mnaufahamu, basi muende mkamuone kama kuna changamoto zozote au kuna jambo ambalo mnahisi haliko sawa. Nadhani kupitia meza mtaweza kupata suluhu.
Tumesikia hayo ambayo yanaendelea juu ya baadhi ya viongozi wetu wa vyama fulani kwamba tarehe 23 kutakuwa na maandamano yasiyo na kikomo. Msingi wa nchi yetu tokea tunazaliwa, lakini kabla hatujazaliwa viongozi wetu walituwekea misingi imara, na misingi hiyo iliwekwa wazi tokea awali. Na tunayo tunu zetu za taifa zipo, mfano tunasema amani, upendo, mshikamano. Lakini tumekuwa tukiona mifano mingi kwenye nchi kadhaa juu ya athari za maandamano. Tumekuwa tukiona kiongozi hapa ametoka kusema watoto, walemavu, wakina mama, namna wanavyohangaika na kuathirika juu ya kitu kinachoitwa maandamano. Sisi wafanyabiashara wadogo, slogan yetu ni biashara. Slogan yetu ni kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais amekuwa akitujenga mara kwa mara. Wamachinga, Mheshimiwa Rais ametupa wizara, lakini ametutengenezea ofisi kila mkoa. Kwa hiyo tunauona umuhimu wa serikali yetu ya awamu ya sita ambayo imekuja kusimamia misingi yote ya kutoka serikali ya awamu ya kwanza mpaka leo serikali ya awamu ya sita. Lakini viongozi wetu wa vyama vya kisiasa, Mheshimiwa Rais alishatoa uwanja mpana wa mazungumzo. Sisi kama wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, nchi nzima, Tanzania nzima, hatuko tayari kuunga mkono maandamano hayo ambayo yameratibiwa na baadhi ya vyama vya kisiasa Tanzania. Tutaendelea kufanya shughuli zetu za kila siku kama ilivyo leo, kama ilivyo jana na hata kesho. Tutaendelea kufanya shughuli zetu za kibiashara kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa taifa letu. Taifa letu linahitaji misingi ya wafanyabiashara, linahitaji misingi ya vijana na kadhalika. Lakini tumekuwa mashahidi sisi kama Watanzania kuona namna athari za maandamano ni athari kubwa. Leo mfanyabiashara utaanza kukimbizana kwa sababu tunaamini sisi kama kweli kuna mambo ambayo yanatakiwa kukemea, wote wa Tanzania tushirikiane wote kwa pamoja kukemea kwa njia zilizo sahihi. Kwa hiyo kama tunaweza tukakemea mhalifu ambaye anahakikisha anatuweka kwenye mazingira magumu, lakini leo tunamuita tena mhalifu mwingine aje tuenze kuongezeka uhalifu, kwa sababu leo tunayomuita mtu aje aandamane ni nani? Inawezekana tukamuita kibaka kuja kuandamana na yeye tukamtengenezea fursa. Kwa hiyo tunataka kuandamana kwa sababu fulani, lakini tunaandamana kuleta tena shida nyingine. Maana yake kesho kuna watu watatoka kuandamana kupinga maandamano yaliyoandamanwa jana, kwa sababu kuna mali za watu zimeharibika. Hii sio sawa. Kwa hiyo wafanyabiashara wote ni waombe nchi nzima wa machinga, twende tukafanye shughuli zetu. Tuamke asubuhi tarehe 23 tukaendelee kufanya shughuli zetu ili tuendelee kukuza uchumi wa taifa. Tuna majukumu mengi, lakini kama tunavyojifahamu wamachinga, kawaida yetu huwaga tunatafuta hela ya siku moja. Kwa hiyo tusipoteze muda kwenda kuhangaika na mambo ambayo hayana manufaa kwa taifa, hayana manufaa kwetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa machinga, niwaombe sana Twendeni tukafanye shughuli zetu, tuachane na hizi siasa ambazo zitataka kutuletea machafuko. Sisi ni wafanyabiashara, tuamke asubuhi, tuendelee na kazi zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.